Can I?
Yes, kumbusha na utoe evidence.
Peter Kioi, hata hizo zote zitafanya hiyo yako nitakutumia.
Ah, nimekuambia hakuna kukata story.
But stop diverting story.
Kumbusha na utoe evidence.
Wewe unabeba watu ufala, ulikuwa unadhani ukienda rehab tutakuja kukulilia Peter Kioi.
Wewe wacha nikwambie, wacha nikwambie moyo, ulie usilie, ulie usilie, usilie ulie,
Tulikulilia kwa Mungu, hatukukulilia mbele ya watu, na ukatoka rehab na tukajua your true colors. Wewe you want us to, tunataka tukuchangie na tutaweza kuchangia, but you've been so mean to very many people.
nikwambie kitu kwa macho ya unanichangia, na kama mimi nakutumia pesa,
Are we together? So mi na mute we bonga.
kama nakutumia pesa unanichangia nini? Moyo, what do you have to give me?
I have dogs. I have nothing else. I only have dogs. Unataka gani zawadi baba yake, mama yake, auntie zake?
Sawa, hizo umbwa, hizo umbwa zako wewe dinya hizo umbwa zako, wachana na mimi na unilipe deni yangu.
Mr. Kutusi Peter Kioi, you need to heal and uache kubeba watu ufala.
No, lipa deni yangu kwanza,
Otherwise utakulia kale tu kasani ulipelea watu Grand Rising.
lipa deni yangu kwanza, wachana na mambo mingi.
Mi sikutusi, nikiamua kukutusi hata sijui, but mi nataka Mungu kama ni kukupunish akupunish tukiona, na kama ni kukurescue akurescue tukiona.
So hebu anza, hebu anza sahi,
Grand Rising.
anza sahi. Una rescue mtu unaomba pesa,
Mungu afichagi, Mungu afichagi baraka ama Mungu afichagi punishment.
mtu unaomba pesa.
It is loud with us.
Nakuuliza kama huwezi lipa 5K, relax na umute. Una maana kwa maisha yangu. Unanikopa then unashindwa kulipa. Nyamaza, mtu asini advice.
Live yangu wanajua mi sikukukopa, ulisema unanibaia mzinga na ninataka kutoa hiyo video.
Ah, hakuna mtu mwenye. Wacha nikwambie kitu moja na Emashir, don't ever invite me to your live stream on don't ever co-host me. Huku unaniitia ujinga.
True that.
Emashir, for the first time I've got disrespected here.
Wakanesa, ukweli inauma kama kinonda.
Ukweli nakuuma nini wewe? Wewe una nakudai na uwezi nilipa.
Peter, you need to also listen to people. You cannot always be right.
Kama huwezi lipa sunyamaze.
You need to listen kwanza. Hii story yote ya pesa imekuja kwa sababu anakuambia ukweli. And Peter, we will not watch you die because of your own money ama pesa.
Emashir, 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 nikwambie
Mi nitakwambia hata mimi wewe ukitaka kunichukia unichukie, lakini itabidi Peter ujifikirie kwanza. Go back home na mimi nitakwambia hapa hapa Peter, this is the truth.
sasa, nakuuliza Emashir, kuna mtu hapa,
Na the truth is saa hii umeitwa nyumbani, badala tukae hapa tukiargue.
hebu niambie.
Enda nyumbani, mzazi anakungoja saa hii. I did
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Wamekukujia uende home. Sister yako amekukujia muende home.
Kana shida akiniambia hiyo siendi.
Si mama yako amesema uende. Mama yako amesema uende.
Can I surprise you, Emma?
Eh.
Mama amesema na come tomorrow for me. Kuliko anikujie, si afadhali niende.
Wewe ujipeleke.
Eh.
Utaenda home mpaka amekuita na jina yako ya nyumbani.
Wewe unataka kubaiwa kuku, mtoi amekula.
Si utambea yake. Tunamtumani.
Na wewe siku moja nitakuwekelea makofi.
Kwani umekuwa mviolent?
Kwanza ujinga unafanyanga wewe.
Jinga gani? Sio maana nakula chakula bila kutoka.
Wewe siende, lakini mwambie huyu Uchunge sana njia zako kabla sijakufikia.
Nani alikukaranga nywele? Nani alikukaranga nywele Peter? Nikuje nikupeleke home.
Eh, nipeleke home, twende.
Unatumia namba gani saa hii? Utanipigia simu?
Zote ziko on.
Na ni nani alikukaranga nywele? Nani alikukaranga nywele? Zikakuwa tatu kwa kichwa.
Sasa ni nini unaniambia Emma?
Nakuuliza nani alikukaranga nywele? Nani alikukaranga nywele?
Acha niwaambie ukweli.
Nitumie location ya penye uko.
Guys,
Nipinie location.
na kutumia. Acha niwaambie ukweli kwanza.
Uko sure? Uko sure?
Guys,
Hebu ngoja hapa moyo, moyo wangu, moyo wa safari.
msinichangie. Wacha niongee ukweli. Msinichangie hata one bob. But don't miss the event.
Hakuna mtu atakuchangia. Hakuna event tunakuja.
Msinichangie hata one bob. Don't miss the event.
Na hakuna kitu.
Moyo ndio huyu sasa.
Ndio huyu mama ya maumbwa. Saa hii wameanza kukulana na watoto mama ya maumbwa. Moyo wangu. Moyo.
Kwani Peter hataki kuniona?
Namuuliza nani alimkaranga nywele kwanza.
Peter hutaki kuniona?
Emma, acha nikwambie huyu moyo anakuanga best yangu. Hata kuna siku, acha niwaambie kitu. Kuna siku niliendaga club. Nikakunywa, nikakunywa, alafu nikapata sina pesa. Nilimpigianga simu
Yeah.
akanitumia, lakini nilikurefund, nikutumia 5,000 yako. Alafu niulize,
Na mimi ni mara ngapi umeenda? Na mimi ni mara ngapi?
mbona mnanibembeleza sana? Emma, nikuulize, mbona mnanibembeleza? You will barely see me.
Hakuna mtu anakubembeleza. Mimi hata nikiweza kutana na wewe saa hii naweza kukula ngumi.
You will barely see me.
Hakuna mtu anakubembeleza. Mimi hata nikiweza kutana na wewe saa hii naweza kukula ngumi. Hakuna mtu anakubembeleza. Mimi hata nikiweza kutana na wewe saa hii naweza kukula. Mama Zawadi, kuna mtu anapigia Peter simu. Simu muache kwanza. Mama Zawadi sasa, wacheni kupigia Peter simu. Simu muache kwanza. Anauliza kwa nini mnambembeleza na yeye hataki kubembelezwa. Mama Zawadi sema.
Poa sana wa kanisa.
Tangu nione umbwa imekwamana na mtoto wake nimeogopa. Zangu nimefungia.
Ni noma, ni mbaya.
Utapeleka wapi utoto umbwa?
Emma Shir, you will barely see me in less than 3 or 4 months. So cherish the time with me.
Nataka kujua. Unataka kujua?
Mi sijaongea kitu kama hiyo.
Eh?
Nimesema cherish the time with me.
Na unaenda wapi huko kwenye mtu hawezi kukufikia?
Tukue tu happy. Tukutane, nibaye smoky, nibaye mayai.
Saa hii nakula
Peter,
Tuachane kwa amani.
mayai.
Peter, wacha sana mimi nikushow.
Kama kuna mtu mwenye ako hapa ati nimemuoffend, ana feel nimemuoffend
Peter wangu, wacha nikwambie. Peter, unakumbuka hata Yesu mwenyewe alikuwaga kwa moment ya wilderness. Hata Yesu ilifikaga mahali shughuli ikakosa kujipa hadi akalia, Eloi Eloi lama sabakitani.
sana, wewe mama kubwa, ni nini wewe na mabwa zako zimezaana, zimejaa kwa nyumba kuliko family. Sasa nini moyo unaniuliza
Wacha mi nikwambie, we ni rafiki yangu Peter, tutatoa wapi pesa za mchango ukikufa?
eh?
We huoni hadi venye uchumi imepanda, mkate ni 130 Peter. Tutakuchangia, unataka tukuzikanie vibaya? Hatuwezi kubali ukufe Peter, tukuzikanie venye ufai kuzikwa. Sawa Peter, wewe ni wetu na hatukubali ati ukufanie Peter. Hakuna Siku hata wakati you do not have enough love for you, we shall love you. We have enough love for you. Unasikia? We moja unasema ni ubiri, usini confuse na pasta wenyu we panya. So Peter, hata ukidhanigi ati unaweza sikia ati nini? What about us? Na sisi wenye tunakunao, na sisi wenye tunakutambua, wewe utakuwa umekufa, umeondokea shughuli. Na sisi, what about us? Think about us before thinking about usikuwa selfish.
Moyo, they don't love me. Wacha kufake. Wacha kufake. They don't love me.
Peter, unaweza sema hivyo wewe.
I don't know about them, but I do.
At least I can say Moyo and Mashir love.
Si umetoka kusema uliwahi enda club tukasaidiana. I do. What about me? What about me? Mi unajua na kutambua sana. What about me? Basi see them, me.
Okay.
Tukijiuania hivyo hivyo tutabaki aje?
I am sorry, Moyo, if I offended.
Saa hii kwanza Madhe amekwambia enda nyumbani.
Okay, I am sorry, Moyo. Sister yangu ako hapa na Kenya amekuja kufanya ni kunitoanisha.
Madhe saa hii
Amekuja kuitisha do. Huyo hakuna kitu kingine nilishanga. Ni pesa. Sio ati nadanganya. Kama sina pesa familia yangu inanionanga kama nothing. Ni pesa amekujia na leo ajui sina. I know them. Sasa wacha akule kuku amalize aende. Mamangu tunataka kuona saa hii, sitaki kuona my sisters. That's the truth. Kwani wewe nini ingine wewe hata niende wakati nimeenda rehab umenipigia simu lini?
We, eh, kwani ni missed call?
Nini miss call wapi? Wewe hata ushaitaka hata kuniona?
Lakini pia
Wewe si umeniona leo?
Ema wangu.
Sema mganga wangu.
Nini? Wewe ni hizo tunatakanga. Na wewe nimekuambia wewe. Mimi nakuja kukulima vibaya sana. Huyu jamaa atakangi kuniona nikiwa na do, hata nikiwa na one bob. Yeye anahakikisha ni ushaona sister anakuingia kwa
Na umetoa wapi pesa Peter?
Kwani uko na dona ulitoka rehab?
Hebu nitumie mtano. Ndio nasema hebu nitumie pesa haki. Yaani uko na pesa na mimi sina.
sina nimesema nikiwa na do hata one bob anakuja kuanza kunisumbua huyu.
Lakini si ni sister yako, unataka aende akapewe kidogo, ndio nakutolea do. Tulia hapo nikutumie pesa.
Ah, okay. Unasikia natumia pesa. Uchukue simu yangu ibe tena. Ananiibianga. Anashikanga simu yangu anaiba. Anashika simu anaiba mpaka fuliza. Anafuliza. Wewe koma. Na wewe. Wewe ndio mwingine, sio ati umeachwa kando. Ah. No. Nyinyi hapana. Ni lazima tu kidogo na baki na M-Pesa balance zero. Ah, kuna saizi sizimi. Niliambiwa God grant me the serenity to accept the things I cannot change
Enyewe nimechange.
and courage to change the things I can. I am changing you. And wisdom to know the difference. Fair upendi unipendi unapenda pesa yangu. I swear. Emma anataka sifa. Asifiwe Mwokozi. Wewe ulikuwa wakati Emma alikuwa anapiga na mimi picha ya Naivas.
Peleke wapi sifa mimi?
Ngoja.
Peleke wapi sifa mimi?
Ngoja kidogo.
Mimi ni mama yake, nataka sifa za kupeleka wapi?
Ulikuwa na mimi. Emma came to visit me.
Ah, ngoja, Emma came to visit me.
Mimi nataka kupeleka sifa wapi? Yeye ndio anafaa apeleke hizo sifa kwa bwana yake.
Akaniona. We Emma unasema nini?
Mimi nipeleke wapi? Ndio nauliza huyo anasema nataka sifa nipeleke wapi? Na azinilishi, zinilipe nini? What do you think I want? Sifa ni wewe unahitaji na bwana yako. I do not need.
Ngoja niwaambie kitu. Ngoja
Unajua unajua Zawadi anazalishwa na mniaji wake.
niwaambie kitu. Mnaona? Hii.
Kuja nikukanyage umbo hii.
Ngoja. Emma tulia.
Peleke wapi?
Moyo tulia. Emma angalia. Ona hii. Nilianguka
Ulianguka ama ulipigana?
jana.
Ulianguka ama ulipigana?
Si kupigana. Kama ni kupigana ningepigwa. Juu sikuwa na nguvu, sikuwa na power. Ninakwambia nilianguka tu. Alafu nikiamka
Na ulikuwa mlevi.
nikapata niko kwa balcony. Alafu majirani walikuwa wanadijania kwa balcony. Unajua hata mimi na Kate tulikuwa tunadijana kwa balcony. Sasa siku moja jirani akatupata. Mpaka nikamaliza. Nikamwambia jirani, I hope you enjoyed. Because sasa ana watch what?
Ya ukweli ama jokes?
Si uite Kate hapa aseme kama anadanganya.
Yes.
My sisters, nimeongeza sauti kidogo juu my sister is here. Na sasa sister yangu amekuja juu amepigwa na mwanaume. Sasa mimi siwezi enda kubomoa hiyo ndoa. Kwani mimi niliwapatanisha? Nikiwaachanisha na bwanake nitamwoa. Wacha wapigane na wasupport wauane.
Ei, Ngai wawa moyo Ngai wa
Ati
Ndekombothaka.
bro nimepigwa. Alafu the funny thing ajui ni kwamba ajui nilimeet bwana yake before yeye. Sasa bwana yake aliniambia vile yako toxic, nikamwambia hapo hapo penye ulipenda kwa milia hapo. Alafu ananiambia bro, unajua nimepigwa. Kaa hapo. Akimaliza kula kuku ataenda kwake. Kwani anakuja kwetu kufanya nini? Hakuna shamba yake.
Jimada. Si unaona wewe uko na mambo huwezi jimada.
Ate anafikiria mimi ninaenda kupigana na bwana yake. Maybe sister yangu akipigwa na bwana amke avumilie. Ile nilimwambia bwana piga bibi ukipeleka kwa kitanda. Sasa sister yangu ako hapa sasa anafikiria ndamuonea sympathy. Nampea 50 bob ya fare kwenda kwako.
Ah, Peter uchizi walai. Ama wewe uchizi. Akisungoje na jaribu nime log out simu imekataa kutuma do.
Anti gender based violence. Kwa kumaanisha wanaume wananga gender. Wewe zima hiyo kitu. Wanaume wananga gender. Wanaume wengine wanapigwa na mabibi zao. Nani anawateteanga? Nani anawateteanga? We gender based violence ni ndoa based violence. Lazima aende kwake. Kuna Six Brothers anauliza Mosiria. Mosiria kwa hapa? Kama Mosiria kwa hapa Kenya naweza mwambia thank you, God bless you. Wema, kwani pesa yako inakuja na reverse?
We, nilikuwa naongea na sister yangu wewe. Kutumia pesa ufanye nini? Nikutumia pesa ukiwa kwa club. Mta mimi nikutumia pesa ukiwa kwa club mimi. Uko nombo.
Kwani niko kwa club au niko kwa restaurant?
Wewe nimefunga simu nimewasha na imekataa kutoka.
Nilijua tu utaniruka.
Nione maji na nini kesi.
Ni nini baya na wewe? Wewe kama huyo anataka kesi mpeni.
Kumbe walikuwa wanasema, kumbe walikuwa wanadhani wewe ndio unatumia pesa. Na angalia na huyu. Kutumia pesa mimi mwenyewe niko nayo.
So unafikiria siwezi lipa?
Hata akaunti yangu imekataa.
So unafikiria siwezi lipa?
Imekataa, imagine. Kulipa nayo najua utalipa.
Unafikiria siwezi
Mimi najua utalipa.
Yeah, ya kutumia mtu mwingine.
Oh, kumbe ule mtu mwenye alikuwa anasema nataka sifa, ni alikuwa anadhani na kutumia pesa. Kwani sina akili? Saa hii ndio nimeanza kushikanisha. Unajua mimi hata akili yangu iko mbali. Kwani sina akili? Sina akili. Saa hii ndio nimeanza kushikanisha, sikuwa nashikanisha.
Unajua, acha nikwambie.
Akisi unanipeanga pressure.
Moyo siku moja aliniambia anataka niongee na Sabina.
Gani hiyo?
Moyo aliniambia anataka niongee na Sabina. Sasa akanipeleka niongee na Sabina. Wewe unajua niliongea na avocado. Ushaongea na avocado? Ni avocado. Avocado ama avocado. Ati ananipeleka nje niongee na Sabina. What the hell?
Sabina mgani?
Alinipeleka.
Sabina mgani?
Si umuulize, ambia Moyo afungue kamera akuonesha Sabina.
Wewe mganga. Mganga wangu. Mganga. Ati ulimpeleka wapi?
Kwa Sabina.
Huko ni wapi? Huko ni wapi?
Avocado yangu yenye inabongaga.
Ah, tena. Aya. Sioni Janet hapa. Unitumie request.
Nauliza Emashir. Tukienda kulipa mahari kwako, tutakuwa tunaredu ama?
Mi siolewi tena, naolewa na nani? Na mimi niko na msichana. Wewe ukinipeleka, wakati ulinipeleka ulisikia nikisema ndawaletea mwanaume?
Huyu msichana ametoa mahari ama tuende tukamdai?
Hello? Si nimekutumia hiyo pesa ulipe. Aya. Ya? Mimi wakati ulinipeleka ulisikia nikiambiana mnangoja mwanaume huko alete mahari ingine?
Huyu msichana
We mbona ulinishika mkono kama ulikuwa unajua ni wrong? Kwa nini we ulinipeleka mpaka kwetu? Kwa nini we ulienda kwetu kunipeleka?
Si nilikwambia na kusupport mpaka ukufe.
Emma, hapa hivi kuna mtu anashinda akisema Emma,
Hata mimi nakusupport mpaka ununue rat rat ujue tukufufue nikupige. Ya?
Sofia anashinda akisema ati yako kutu. Saa mimi nataka kumuuliza uko kutu gani?
Ako kutuku gani?
Aseme tu anauza kuma without saying it na anauza. Saa ingine eleweni wateja wenu.
Hebu nikuulize Peter, huko rehab
Saa ingine eleweni wateja.
Amesema ako kutu, ni kutuku gani we uko si tutakam?
mnapewa kitu? We Peter, huko kwenye ulikuwa kuna kuanga na kupeana.
Saa ingine mimi naelewanga wateja wangu. Sasa hamtaki kumwelewa ako kutu, si ndio?
Kutuku gani? Si ndio anauliza na moyo ako kutu gani?
Sasa nataka mrija.
Tuambie ako kutuku gani tutakam.
Nataka mrija.
Kuna form?
Ako kutu
Kuna form huko kutu huko?
Si anataka mrija. Mwambieni yangu imekaa 3 months haijaguza mtu.
Kutuku gani kwenye anaulizwa ni
6 months ya kuachwa.
Kutuku gani hazina nasema she is in a place.
kutuku gani?
She is in a place.
Anataka nani? Aseme tu.
Sasa wewe umefika aje chini ya kitovu Kioi?
Tunaweza mpatia mpaka
Madam June, hebu mtulia moyo kidogo.
tunaweza mpatia mpaka
Moyo, hebu ngoja.
hata chicha, tunaweza mpea chicha.
Madam June. Madam June.
Sema Emma.
Sasa
Poa.
ukakulwa tethie Masai no metethia ata.
Noima na yezi Kikamba. Inena Kikamba chonthe.
Nisene ayo muno nitwisene.
Nimwisene.
Mm. Yeah.
Tukakulio mutethia ata. Nundu ni beyond repair.
Asyoke rehab. Asyoke rehab. Asyoke rehab.
Ndetikila. Nundu yokilie mutu.
Akusyoka wewe madam ula kusyoka rehab no.
Nuwe usyoka rehab Kioi.
June
Kwa nini hukuniambia ni advice Peter?
mbulicha na kwawe
Peter, wacha ni kuadvise.
Kioi mbuli cheno syoka rehab use
ndithi rehab nye na ndisyoka rehab ekangutabe kindu ekangutabe
Syoka rehab mbuli che. Yongoye.
Wacha mi nimpange madam.
kindu ona ekangutabe kaundu kamwe wewe we moyo piga na aku kilomoki.
Peter, mi ni kuadvise. Peter, in heaven there is no beer. That is why we take it down here. Peter, kunywa. Kunywa kabisa ndio watoto wako wasiwahi kunywa. Guka yako angekosa kukunywa, guka yako ni kukunywa kukunywaga poa. Ndio maana leo hii we unawakunywia wote. We star kunia hapo na ukule na ugawie mbugi yako mdishi nayo.
Madam moyo nyamaza na wewe ulishe umbwa zako.
Umbaku. Unadhani mimi si advice Peter vibaya? Peter, kunywa, mbinguni hakuna bia.
Umetengeneza umbwa family, umetengeneza wewe, lisha pia umbwa zako, sikunywi.
Unaniambia ni nyamaze kasia, mbona we hujapanda umbwa wewe? Kalia cactus we mama. We unaniambia nishuke kalia cactus? Kalia cactus siku zote, Peter kunywa. Kwani mwenye ali star saa we unakaa aje? You don't look like a star, you look like a dead dog. Zawadi pingi sipoko. Peter we kunywa, mi nakupea
Nikuulize
Pitai.
mawaidha yangu.
ni basi yake
Huyo star kama
Pitai.
moyo pole basi moyo pole
akona gata pande akupea advice yake.
Haya Pitai.
Na ujue moyo ni moderator anaweza
moyo pole.
Pitai.
mpandisha ama
Mi nakwambia kenye nataka juu ni mimi nimepewa chance. Chance ni yangu tukipandaga juu. Peter Kioi, in heaven there is no beer. That is why we take it down here, lakini pombe haina akili kukuliko, sawa? Pombe haina akili kukuliko. Wewe ni wewe, uko na akili kuliko pombe. Kila mtu hapa anakundaga anakundaga.
Amen.
Irene, na unaitwa kama mamangu, we ni wema Irene, wajinga sana hii dunia. Unacheki Peter, unajua pia pombe si ati unaokotaka kama Maria kwa barabara, maji ya kumwagika sewage. You buy it so you are rich. There is nowhere you gonna get alcohol for free. So you are rich. We tumia pesa yako venye unataka. Sawa. Na kama kuna mtu anakupenda zaidi aku fund na kenye anataka. If there is no funder, kama wewe mwenyewe do yako ni ya kukunywa kunywa. In heaven there is no beer. That is why we take it down here, lakini akili iko kwa Peter, haiko kwa pombe. Grand Rising.
Grand Rising, umeambiwa ukunywe, we ni mdosi.
Oh, moyo so Emashiri umeruhusu moyo aniataka kijidefend, amuoni kama ana defending akiataka.
Hajakuattack, amesema vizuri sana, we kunywa.
Oh, Emashiri, let me tell you something. I'm good at literature. Wewe najua sana kwamba mtu akiniataka anasemanga hivi na hata kuna mtu atakwambia in a nice way, please die,
Pitai.
please die. Do you know when nurses go to hospital
Pitai.
Unaitwa na June.
and
Pitai.
June anakuita.
well, before they go, ngoja Emashiri, ngoja nikuambie kitu ambayo hujui.
Pitai.
When nurses are trained, they are trained even to make someone rest in peace in a peaceful way. Yani anakuua in a way. Do you know that? Uliza nurses wako hapa, watakwambia they can help somebody to die peacefully. Sasa Moyo is acting that rich.
Itakuwa peaceful death.
Nataka kudie unpeacefully, unaweza taka kukufa na madharau, afadhali ukufe peacefully.
Oh, okay. Mungu akubariki.
Hata wewe unajua ukikunywa unaweza kufa, so you got your brain. Pombe haijui. Si tunakunywaga pombe sisi wote, but tunajua sisi tuko na akili kuliko pombe. Grand Rising.
Pitai.
Hata saa hii moyo amekanyaga kanudhu Grand Rising.
Kengine mawangu uone kaa bado nitapoteza akili yangu, nichezee my love.
Peter. Peter juu hutaki kwenda rehab uenda hata kwenda ikata.
Nundu ndwenda uthie, wenda kwika ata? Wenda tutethie ata?
Niwetwe ni inyake musyi aemba uthi musyi kula kwi inyake.
Na mtu amesema, kuna mtu amesema moyo kwa mavitu, alafu hapa juu kwa inbox yangu, kwa inbox yangu, kwa inbox yangu, kwa inbox yangu kuna mtu amenitext ameniambia wacha niwaambie, na sijui nitawacha lini pombe. Wacheni niwaambie. These are the friends I have.
Kunda ingine, kunywa ingine, tunakunywa.
Ay, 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 haionekani. Ameniambia ati ameniambia niko kukados kuja nikubaie mavitu.
Enda Peter, enda, uchumi ni mbaya, enda akubaie kitu ulewe. No, usisahau akili yako nyuma.
Okay, Emashir. Emashir, let's get back to serious business. Emashir, ulikuwa umeniita why? Hebu niambie kwa nini umeniita.
Kuna mtu alikuwa anataka akulipie nyumba na akakuuliza kama umekula. Ako tu hapa.
Ah, sawa.
Amesema kama umetafuta nyumba atakulipia nyumba.
Utanipigia simu. Alafu waniibie tena.
Likuni, mbona unaibiwa?
Unazima wanakuibia.
Wanaibanga nikiwa mlevi. Niwaambie kitu na ni drop. Ambie huyo mtu mwenye anataka kunibaia, kunilipia nyumba na kunibaia vitu on what, mwambie kuna family homes, kuna children's home, kuna watu wazee, kuna wagonjwa na kuna watu wanalala njaa. Mimi you have moyo tulia, moyo tulia. Kuna watu ambao wanategemea mimi nikae sana. Mimi wacheni nikae kwa hiyo muda mfupi yenye niko, nilale nje ama nikae nje ama nilale chini hata kwa bridge. Niko sawa? Naombeni msinichangie.
Hauko sawa, ndio maana ulikuwa umeenda rehab.
Sasa
Peter, wacha hizo mambo uko nazo. Wacha saa sisi tukushow.
I'm not a manipulator.
Wacha, hapana.
So you guys, you think I'm a man.
Sasa umeanza mambo gani? Kama ungekuwa sawa ungeenda rehab. If rehab gave you that power that you wanted, haungeenda.
Moyo, moyo, wacha story mingi. Moyo, moyo, wacha nikwambie.
Peter, wacha hiyo sasa, umeanza sasa mambo mbaya.
Wacha leo nikwambie.
Unataka sympathy lakini uko na pride.
Wacha nikwambie moyo.
Ikuendagi hivyo Peter Kioi.
Moyo, moyo, wacha nikwambie. Moyo, wacha nikwambie kitu moja. No matter how much you'll be bad mouth me na kupiga kelele, my decision cannot be undone.
Mi sikubadmouth, mi nakwambia ukweli Peter, wewe you are a man.
And but usini but nikuulize moyo.
A man is supposed to respect, a man is supposed to protect women Peter.
Moyo
Saa hii uko hapa kwa sababu tunakuhurumia, si ndio? Alafu unakuja na kiburi Peter.
So unanihurumia why?
Sasa hiyo hata si mata ya rehab hiyo, sasa wewe mwenyewe unatubeba ufala. Wacha nikuambie kwa sababu gani.
Sasa nikuulize moyo.
You are here the first time nilienta hii live, ulikuwa unakazana Emma kutumie do.
Are you the moyo, are you the same person mwenye are you the same person mwenye we moyo, moyo nakuuliza
Saa hii kuna mtu amejitolea kukutumia do privately, umeanza kusema ati utalala anganini anganini anganini. Sasa si unaona hata wewe pia unatuweka kwa shughuli yako, lakini unasahau pia si ni wajanja kukuliko pia.
no moyo nakuuliza swali. Moyo nakuulize. Nakuuliza moyo.
Kuna mahali nimekuomba?
Hata si mimi umeomba, mi nimekusikia kama beste yangu. Nimekusikia vizuri sana hata jana ukiwa kwa live ya Chicha ulilia.
In fact wewe ndio nakudai.
Kwa nini ulie Peter kaa we si kutubeba unatubeba ufala?
In fact wewe moyo. In fact wewe ndio nakudai. Wacha kuniambia hivyo.
Hata ni sawa, mi naweza kulipa everything. Si unaona wewe mind yako tu ni do.
Kama kuna watu wako na
You do not want to heal.
yes, mimi ndio nakudai.
You do not want the truth.
So kama huwezi nilipa moyo, kama huwezi moyo, moyo, kama huwezi nakuuliza kama wewe nakuuliza, si unyamaze nikuulize, kama huwezi nilipa,
You want money, Peter Kioi. Why? Why are you going through what you're going? Are you even pretending to be going through shit and you're not? Peter, mbona hadi watu wenye wanakufanyia vizuri unawaambia vibaya? We rada yako kwani usitubebe ufala Peter Kioi.
kama wewe moyo, kama huwezi wewe tulia, tulia, tulia.
Tumekuhurumia, tumekuhurumia, but still we know who you are, Peter Kioi.
Mimi sijakwambia unihurumie. Ah, sikiza, mimi sijakwambia unihurumie, nakuuliza kama mimi sitaki unihurumie.
Hapana, we are women, si tuko na huruma naturally. But when we detect shit, nobody will tell you, lakini mi nitakuambia the truth of the matter. Peter Kioi, unatubeba ufala kabisa.
Wewe kwanza nilipe ndio uongee.
If you really needed the rehab, ungekuwa very true to that rehab.
Uko na sauti ya kuongea ukiwa unadaiwa? Kwanza nilipe kwanza, moyo moyo moyo, kwanza moyo nilipe.
Uliuliza kitu ya kwanza kwa live yako ati hatukukujia tupige nduru. So you have so much expectation, Peter. You want money but you do not want to tell us you want money.
Nimekuambia hivyo, nilipe kwanza ndio uongee. Nimekuuliza nilipe kwanza ndio unichangie. Kwanza lipa ile yangu. Wewe unajua uko na pesa yangu.
Ni how much nikulipe ni gani? Unaona these are men that we have.
Lipa. Unajua hawezi hata lipa 5K.
Wanaenda tukikosa kuwalamba ni gani ulinikopeshea bro?
Kama 5K huwezi lipa, unaweza nichangia nini?
Peter Kioi, usitubebe ufala. It's high time hata wewe ujue sisi wote tunang'ang'ana kwa hii life.
Nakuuliza swali, kama 5K huwezi lipa, una eti kukubeba ufala.
Umetubeba ufala, umetubeba ufala, umetubeba ufala. Hatujasahau pia umelilisha watu hii TikTok manze.
Lipa kwanza and then lipa kwanza and then unichangie.
What about if it is your punishment time and you want all of us to cry with you? We unataka tulie na wewe Peter, si ndio?
Yeah, pay my 5K first.
We've cried with you mpaka tuka realize we ni ufala unatubebaga baba Zinduna.
Lipa 5K kwanza. Pay lipa 5K yangu kwanza, alafu uniambie ni 5K.
How much? How much? Amesema ni how much? Susan Mahiho ni cigana?
Nimekwambia ni 5K.
5K nitakutumia zikiwa 10. Wacha nimalize kukuambia the truth. Usibebe watu wako na akili ufala.
Wacha kumaliza, lipa kwanza, lipa kwanza.
Are we together? Not because ulikuwa na our encounter. Peter, you were taken to a rehab.
No, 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 no.
What did you say? What did you do?
Lipa kwanza, lipa kwanza, hiyo ndogo tu, lipa tu alafu ongee.
Hebu niwaulize wenye mnasema nilipe La Quinta, ni do gani alinikopeshea lini? Hebu tell us.
Wacha kuniambia abu tell us.
Peter, uliwahi nikopeshea do?
Unataka kusema sasa kutumia, nimekutumia do kwa live.
Ama ulinikujaga kwa live ukasema unanibaia mzinga ukanitumia do?
Ulisema hata kusema nakubaia, uliniambia naomba unibaie nitarudisha.
Ah, ni sawa nitakutumia, but alikujaga kwa live yangu akasema ananibaia. Peter, mimi si maskini and I am here to help you.
Ah, no, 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 no. No.
Wacha kubeba watu ufala.
No, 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 no. Moyo, you are not here to help me.
Wacha kutubeba ufala Peter Kioi.
You are not here to lipa kwanza hiyo.
Ulitaka tukuchangie ukiwa rehab. We are ready for that.
Lipa kwanza hiyo. Lipa kwanza ndio niambie.
Lakini usibebe watu wako na akili ufala Peter Kioi.
Before you talk to me, lipa. Lipa kwanza. Wewe unaweza nisaidia na mimi ndio nakusaidia.
Nikukumbushe zenye nilikutumia ukiwa na shida ya liver. Can I?
Yes, kumbusha na utoe evidence.
Peter Kioi, hata hizo zote zitafanya, hiyo yako nitakutumia.
Ah, nimekuambia hakuna kukata story.
But stop diverting story.
Kumbusha na utoe evidence.
Wewe unabeba watu ufala, ulikuwa unadhani ukienda rehab tutakuja kukulilia Peter Kioi.
Wewe wacha nikwambie, wacha nikwambie moyo, ulie usilie, ulie usilie, usilie ulie.
Tulikulilia kwa Mungu, hatukukulilia mbele ya watu, na ukatoka rehab na tukajua your true colors. Wewe you want us to, tunataka tukuchangie na tutaweza kuchangia, but you've been so mean to very many people.
Nikwambie kitu kwa macho ya unanichangia, na kama mimi nakutumia pesa,
Are we together? So mi na mute we bonga.
kama nakutumia pesa unanichangia nini? Moyo, what do you have to give me?
I have dogs. I have nothing else. I only have dogs. Unataka gani?
Sawa,
Zawadi, baba yake, mama yake, auntie zake.
hizo umbwa zako wewe dinya hizo umbwa zako.
Mr.
Wachana na mimi.
Kutusi Peter Kioi, you need to heal and uache kubeba watu ufala.
Na unilipe deni yangu. No, lipa deni yangu kwanza.
Otherwise utakulia kale tu kasani ulipelea watu. Grand Rising.
Lipa deni yangu kwanza.
Mi sikutusi, nikiamua kukutusi hata sijui, but mi nataka Mungu kama ni kukupunish akupunish tukiona, na kama ni kukurescue akurescue tukiona.
Wachana na mambo mingi. So hebu anza. Hebu anza sahi.
Grand Rising.
Anza sahi. Una rescue mtu unaomba pesa.
Mungu afichagi, Mungu afichagi baraka ama Mungu afichagi punishment.
Mtu unaomba pesa.
It is loud with us.
Nakuuliza kama huwezi lipa 5K, relax na umute. Una maana kwa maisha yangu. Unanikopa then unashindwa kulipa. Nyamaza. Mtu asini advice.
Live yangu wanajua mi sikukukopa, ulisema unanibaia mzinga na ninataka kutoa hiyo video.
Hakuna mtu mwenye Wacha nikwambie kitu moja. Na Emashir, don't ever invite me to your live stream and don't ever co-host me. Huku unaniitia ujinga.
True that.
Emashir, for the first time I've got disrespected here.
Wakanesa ukweli inauma kama kinonda.
Ukweli na kuuma nini wewe? Wewe una nakudai na uwezi nilipa.
Peter, you need to also listen to people. You cannot always be right.
Kama huwezi lipa sunyamaze.
You need to listen kwanza. Hii story yote ya pesa imekuja kwa sababu anakuambia ukweli. And Peter, we will not watch you die because of your own money ama pesa.
Emashir.
Mi nitakwambia hata mimi wewe ukitaka kunichukia unichukie, lakini itabidi Peter ujifikirie kwanza.
Emashir. Emashir, nikwambie
Go back home na mimi nitakwambia hapa hapa Peter, this is the truth.
sasa, nakuuliza Emashir, kuna mtu hapa,
Na the truth is saa hii umeitwa nyumbani, badala tukae hapa tukiargue.
hebu niambie.
Enda nyumbani, mzazi anakungoja saa hii. I did not see anything wrong na kuambiwa mambo ya nini, mambo ya pombe. Na mimi.
Receipt kama za hardware. Hizi ni za invoice, unalipa unatumia invoice kwa email. Niliweka Luka wangu hapa, chiwawa wangu. Nile mboga sasa ile anaenda kutembea ndo nimtoe nje, nisijaribu kumtoa nje. Nikasema namtakia nini? Wakazi gani? Masharti. Luka naye ni kerere, ukifungua mlango yuatoroka, yuakimbia. Kidogo nimekaa hivi napata message kwa landlord, Luka wangu amepigwa picha, amezubaa hivi. Naulizwa, is this your dog? Can you take care of your... Nimechoka mimi. Yaani mtu yuko Nairobi lakini ako mpaka na info. Naona kaluka kangu kamesimama hivi kwa mlango wa jirani. Ah, kampeana mimi. Alikuwa na kierere, alikuwa anapenda kutoka nje. Na akitoka nje alikuwa anazurura. Hey, I wish mngesikia nikipiga nduru nyinyi. Ake, I wish mngesikia. Tunataka tukule lunch tuanze kupaka. City. Mama Fendi si nilipata Mama Fendi mwingine malaya huko nje. Nikamwambia
Nimetoka kibandani. Na mboga, nimepiga simu kabla unanitaka.
Nilikuwa nataka nini Neema? Fanya haraka upike tupack.
Haya, nimebandika.
Maana hali yao imechafuka. Nataka tutoe hizi vitu zote.
Hali ya hewa ibadilike.
Ah, mimi sitaki upuzi bana. Movers. Kuna vitu zingine hata siendi nazo kama viti, hii kabati inaenda na gari nyingine, so haina haja ya movers. Alafu mimi niko na bro. Huyu soldier hata sidhani kama atakuja kunisaidia huyu mwingine vile amesikia vile nimeteta. Niko na sasa tuna pack. Manguo ndo tunaweka, vyombo zinaenda. I won't waste my money with movers. Cause nabaki na vitu kidogo sana. Napeana. Hata huyu yuko wapi? Ngoja nimpigie nimuulize kama atakuja kuchukua vitu.
Namuuliza which pipe? Nimetoka nimemwambia mrefu which pipe? Mimi ndo nimetia kutu ama ni maji yenu? Umesema ni mfereji na mfereji imepasuka kwa sababu ya kutu. Sina shida kutengeneza, natengeneza. Unaniambia which pipe aje? Sijui nini. Nikamwambia usiniletee. Naona nimeropokwa. Na sidhani kama utanichezea tena. Sasa tumekuwa maadui. Hata niongelesha. Na ni bro ndo atamwambia njoo uangalie nyumba. Braven. Hey. Ati yanitolea mimi macho. Yamtolea nani macho? Ni, guys, wangekuwa wananidai nina haki, hata singepiga nduru, ningenyamaza. Kwa nini? Unajua niko na hii mapreso because mimi hatudaiani. Amesema nimlipe huu mwezi na kuna deposit zangu, so namlipa hii mwezi, deposit zangu mbili zinabaki clean. Ataniambia amepaka rangi, amefanya nini, amemaliza. Na nikitoka namwandikia bonga bonga la message mwenye nyumba, na tena namwambia usinitumie hata hiyo deposit, kule hiyo dhuluma. Kulipa nitalipa, sipendi maneno slim girl. Hata wacha nilipe saa hii mkiwa hapa na mimi. Sahi sahi. Ndo ajue nimefika hapa, ndo asifikiri eti nina lazima kukaa huku kwake. Watu wanakufa wanaacha pesa, ndo nini ataniambia? I'm so mad by the way. Sio siku hata Luka wangu ndo hiyo. Huyu ndio landlord. Si Luka wangu huyu amempiga picha akanitumia. Si huyu. Akiniuliza is this your dog? Si huyu. Mko mnafikiri na wadanganya. Si huyu alimpiga picha. Sijui nani alimpigia. Akiniuliza is this your dog? Kama mko nafikiri na wadanganya. Aliniambia good afternoon. I'm made aware this is your dog.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.